Shimo ametoa maagizo hayo kwa walimu wakati anaongea na walimu, viongozi wa kata na wananchi kwenye mamlaka ya mji mdogo Katoro baada ya kuona utoro uliokithiri kwenye wilaya hiyo, huku serikali imekuwa ikiboresha miundombinu ya elimu kila siku.
Kwa mamlaka zote ambazo zinahusiana na elimu, na bahati nzuri mdhibiti ubora uko hapa, utoro wa namna hii kwa watumishi kutokuwa katika maeneo ya kazi masaa na muda wa kazi si jambo jema, na ningeomba likome na liachwe. Ni aibu kubwa, shule moja siku moja ina watoto 500. Imetokea katika wilaya hii na katika halmashauri hii.
Mdhibiti mkuu wa ubora wa shule wilayani hapo Dismas Manyonyi amekiri kuwepo kwa utoro wa walimu ambao umeleta athari kubwa kwenye sekta ya elimu na kupelekea baadhi ya wanafunzi kupata mwanya wa kutohudhuria shuleni.
Katika maeneo yangu limeonekana walimu wanafanya shughuli za bodaboda, walimu wengine wanauza maduka ya bidhaa mbalimbali, na wengine wana welding na wanakuwa na shughuli mbalimbali za namna hiyo. Kuna wengine tumewakuta ni kweli mwaka unakwisha, form 2 kwa mfano, wanafanya mtihani, mwalimu hajamaliza topic 3 katika 9. Sasa watoto wanaingia kwenye mtihani, let's say mtihani wa physics, watoto wanaingia kwenye mtihani hawajamaliza topic 3. Sasa unategemea watafanya nini? Moja kwa moja watafeli.
Baadhi ya wazazi wanaelezea sababu zinazopelekea watoto kuwa watoro mashuleni.
Mwalimu anakuta shuleni hayupo. Mwalimu, watoto wa shule wanakaa pale shuleni, unakuta hamna mtu wa kuwaweza kuwafundisha. Umeshaelewa? Ndio maana unakuta mtoto sometimes leo sijasoma, jana sijasoma, unakuta mwanafunzi lazima awe nini? Awe mtoro.
Wengine ni kwa ajili ya maisha magumu, hawana nguo. Hilo mheshimiwa, kwa kweli unakuta familia zingine pengine kula tu ni kwa shida. Unakuta mtoto ameshamaliza mavazi, anapohitaji kwamba aendelee na masomo, lakini mavazi hana. Ndio maana anajikuta anakuwa mtoro na kuacha kabisa shule.
Kutoka hapa wilayani Geita, Mariam Shabani, EATV.